Basi unamzungumzia nani? Wanakwambia mdogo wake Vanny Boy. Ehe, Chui walompa tuzo siku hiyo pale ndani ya Jangwani.
Alalalala.
Bwana.
Na mwamba yule na bahati. Yule mwamba tangia amenitia upupu siku ile Vanny Boy aka Chui. Ana bahati yule mwamba. Nimeenda Tanga nimemdufua mtu. Jana nimewasiliana Vanny Boy aka Chui. Nikamwambia mdogo wako kesho nakwenda pale Benjamin Mkapa kuna swala la kitaifa. Akaniambia kesho ukienda pale Benjamin Mkapa, yaani utakavyoenda mikono juu ndio utakavyorudi. Nikasema kweli, akamwambia kweli we nenda. Baba nimekuja hapa. Sasa nilipokuja kukutana timu yenyewe, wanasema si naja. Sasa ile naja ile nikakumbuka Sambaa kule. Juzi nimekwenda kule nikawa nawaita. Abiba akanambia naja. Si nimekuja kukumbuka hapa, kumbe nao naja. Hey, si nimeenda juzi Usambani kule, kule Tanga kule. Nikawa namuita Abiba akaitikia naja. Sasa nakuja Benjamin Mkapa, nasikia kuna timu inaitwa Naja. Niko na kumbe hao tumewaita wamekuja wenyewe wale wale. Kwa hiyo nimemleta Tanzania. Habiba naja kaja. Kwa hiyo sasa nimekuja hapa nikaanza kumzururisha kwanza. Nimempeleka Serengeti, nimempeleka Selous kuangalia wanyama. Unajua nchi yetu ina vivutio hii. Nikampeleka Mikumi. Nikamuuliza umelizika bado? Nikampeleka Msembe. Sasa nikamwambia bado, akamwambia blaza nimelizika. Twende ndani. Aya, nilichomfanya ndani huko. Mama yangu. Nimempiga blockbuster moja tu. Aya. Bwana hajaona ndani. Hii ndiyo timu ya taifa tulikuwa tunahitaji wa Tanzania, ya kumwagilia mioyo, ya kukonga nyoyo zetu. Na hisi kila Mtanzania anayetoka hapa anaondoka na nesa nesa tu ana bang bang mpaka mtaani huko. Ha, mimi leo kwanza silali leo. Yaani nikifika nyumbani nafungulia nyimbo Tanzania Tanzania, yaani raha. Mimi nimeko tunaona ndugu yangu.
Umenenepa.
Bwana, hivi tiketi mpaka sasa hivi kafu ashaikabidhi ndani huko. Tayari tushamaliza kazi kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nina pointi zangu 7. Unaona bana, niko nafasi ya pili pale. Tunaachana na mwenye pointi 12. Sasa yule mwenye pointi 4 yule Uganda yule, nasikia naenda nakutana na Nigeria huko. Huko nasikia naenda kumuamba usiku. Na mimi mwenyewe unavyoniona hapa, narudi zangu nyumbani nakaa kwenye kibanda. Nikifika kule nakunja miguu hivi. Na alafu naambia Mwarabu nipigie huyo. Kakandwa. Unaona bana. Kwa hiyo yule akitandikwa yule anakuwa na nafasi yake ile ile ya tatu akiwa na vipointi vyake vile vinne. Alafu huyu nilocheza naye leo huyu ana pointi 2. Sasa huyu naweza tukasema hiki kama kichwa cha mwendawazimu kimebeba timu zote za huku juu huku. Kimejitwisha, yani kama ni embe linaning'inia lile. Kwa hiyo sasa tunakaacha kakaende kakazurule huko tunakokwenda. Alafu yule Mganda yule adundwa leo. Hapo hata akishinda atajua yeye mwenyewe. Lakini mechi ya mwisho ndo nakwenda. Sasa hivi tayari huu ndio tayari shakabidhiwa. Kwa mama nakumbuka kwenye ahadi zake aliahidi kila goli milioni 200 kwa wakabidhi vijana. Na huko waziri wa msemaji wa serikali kashakabidhi pesa. Sasa bado alisema kwamba vijana mkifuzu kuna milioni 500. Kwa hiyo natuma salamu kwa Mama Samia nikiongea hapa kama rais wa wote Tanzania aka mdogo wake Chui Vanny Boy. Na mwambie milioni 500 wakabidhi vijana, kazi washamaliza huko. Kazi ya mwanaume usimpe mvulana, unaona sasa amepewa mvulana amechapika sasa. Hii ndiyo timu ya taifa tulikuwa tunahitaji kama Tanzania. Tunakuja tuna bam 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 tunaondoka kwa bam bam. Yaani huko mtaani nenda tunatamba sisi tunaona bana. Hii ndiyo Tanzania. Huku ukija unamwambia Habiba naja, anakuja na mtwanga, alafu unamwambia nenda huko kawasalimie.
Mzee Utopolo, unazungumzaje ukuta wako pale nyuma? Nimeona hapa kuna Baka, kuna Mwamnyeto, hapa kuna Jobu hapa.
Yaani kama ni ukuta, huo ni ukuta wa zege. Tena mfuko mmoja, yani michanga ndo mbili unaweka mfuko mzima. Sasa piga mahesabu, huo ni ratio ya kiasi gani? Na kama ni nondo milimita 200. Unaona mpaka refari kaamua kuwabeba huko. Wewe dakika tumecheza dakika 200. Wewe ushawahi kuona wapi mpira unacheza? Dakika 200 tumecheza dakika 200. Nikaona yule refa huyu wapi tena huyu? Wewe dakika 200. Sheria inasema mwisho dakika 90. Lakini unaona tumekwenda mpaka dakika 150. Refa anasema vijana bado na pumzi jamani, okoeni goli la wapi? Anabaki analukaluka na wamemuingiza na Adeba we wapi? Yeye wamemuingiza Adeba, nimeona anazunguka tu na bukta tu ndani mle. Wameongeza mpaka dakika 200 wapi? Baba, nimempiga. Unajua siku zote kwa na malaria kuna sindano moja hivi inaitwa quinini. Baba leo ukipigwa nalo, malaria kule. Kwa huyu bwana alikuwa na malaria, nimempa na sindano la quinini, kwa kashatibiwa, kashapona. Kwa namwacha mzima aende salama usalimina. Akituacha Tanzania tunaendelea ku bang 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 bang.
Umeona Kibu? Umeona Kibu?
Akibuka naye kajitahidi. Hii ni timu ya taifa. Aje mbona mnanibeza jamani? Jamani, hii ni timu ya taifa. Sasa ukiniletea habari ya Kibu, wewe utanirudisha kule kule. Nilisema hapa sina nguo ya Yanga, hapa sina timu ya Simba, hapa ni utaifa kwanza. Niwaambia mimi ni Wa nchi hii. Sasa kama mimi ni mzalendo, tunapiga Simba la Yanga vibuti kule, alafu tunaleta coming Utanzania kwanza. Sasa Utanzania wenyewe si kama tunaendelea kunesanesa, tunaendelea ku bang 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 bang. Sasa je, hey, hii ndio timu ya taifa na haya ndio maua tuloko nahitaji kama Watanzania. Nani kama Taifa Stars? Eh bwana, apewe maua yake.
Hakuna.
Unaona walijaribu kupiga lile goli nani wale na wao wanaja hawa. Unaona alivyo Beno Kakalonya naomba hapa nikitoka hapa naenda kumpa 20,000. Kapangua nje. Nina pesa mimi kanijaza upupu Vanny Boy aka Choi. Nina pesa. Yaani hapo ukinisearch hapa.
Anahitaji ulinzi.
Angalia mifuko ilivyokuwa mingi.
Ulinzi.
Kote huko mimi, yani Vanny Boy ni hatari jamani. Nani kama Vivan kanijaza upupu mimi. Umeniona mkoa wa Tanga kule. Mimi tangia Yanga yai kucheza ushai kuniona mimi mkoani Tanga. Ushai kuniona? Sasa unaona mimi nimekwenda kwa nguvu zangu. Huyo ni Vanny Boy aka Chui, mwamba yule. Anaishi miaka buko. Ndio na leo nimekuja nikinesanesa barabarani kwa nguvu za Vanny Boy aka Chui. Kwa unaona jinsi gani kwamba mimi nitaendelea kunesanesa, nitaendelea kung'ala. Hii ni dhahabu. Mimi ndo rais wa yeye wote Tanzania aka moto wa gesi aka tiba kwa mdomo. Kila alojaribu kupiga hapa kapigiwa. Kwa hiyo jinsi gani kama anakukubali Vanny Boy aka Chui, wewe mpaki paka shume unakuja kubishana na mimi? Huu ni moto fire aka moto combat. Mimi sibishani na watoto wadogo. Mimi ndo Vivan, mdogo wake Vanny Boy. Yaani ukiuliza mdogo wake Vanny Boy, bwana unakuja kwangu mimi. Hapa ndo Vanny Boy mdogo. Yaani ukimwona Vanny Boy kule, sasa umeniona mimi.
Juzi alimuita Rayvanny, inakuwaje pale?
Unaona bwana? Kwa ni jinsi gani kwamba Tanzania hii lazima uwe na watu kama kina Msuva, lazima uwe na watu ambao wana perform. Kama mnavyoona tiketi tulikuwa tunahitaji tushabeba. Kama ni kama ilikuwa ni zima, basi tumebeba nusu yehundi, lakini zima tutakwenda kuibeba hivi punde. Acha niendelee kwanza ku bam bam bam. Gari la Taifa Stars liko wapi kwanza?
Na hela za
Nikaendelee kupiga mavuvuzela kwanza huko. Liko wapi gari la Taifa Stars?
Hapa tupo na Majani. Bwana Majani. Ehe, vipi mambo vipi kwanza?
Fresh kabisa. Mambo yako fresh, mambo yako niko full yani kabisa.
Poa kabisa.
Niko
Nakuona Majani mwenyewe Mtanzania.
Mzee baba, mimi nina furaha sana. Nina furaha sio kifani. Au sio? Leo nchi yangu imenifurahisha kwa kile ilichokifanya.
Ndio.
Nawapa heshima sana kuanzia benchi la ufundi, kuanzia wote mazagazaga mazima waliofanya kikosi cha leo kilete ushindi. Ni matokeo makubwa sana.
Ndio.
Tanzania anachokisema imeenda kuchora ramani. Ramani ya dunia ipo Tanzania. Umenielewa? Ninaposema ramani ipo Tanzania sio mara kwanza kuzungumza hiki, nilizungumza juzi nilipokuwa airport. Niliwaambia kwamba hii kwanza inaongeza nini? Ile chachu. Watalii wanazidi kuja. Wanakuja maana gani? Wanasema Tanzania sasa iko serious. Iko serious kabisa. Kuanzia sekta ya utalii pamoja na mpira. Mpira umekuwa utalii. Watu wanataka waje wajue tunafanya nini? Tunafanyaje kuwekeza mpaka tunawatikisa watu mbalimbali dunia hii wanaiangalia nchi yetu. Si ndio? Kwa mimi nachokisema kwamba naomba niseme kwamba nimefurahi sana leo, nina furaha kuliko siku nyingine zozote kwa sababu walichokifanya wamenipa ushindi mkubwa sana mimi. Sawa, nimeonyesha uzalendo, nimekuja kwenye timu ya taifa kuisupport, sijajutia kwa sababu tumepata matokeo. Hicho ndo kikubwa. Ndio, umeniona?
Bwana, leo unamzungumzaje Kibu Dennis kwa upande wako?
Kwa kweli amefanya vizuri. Yes, amefanya fresh na amesonga kama ilivyo ada, si ndio? Yaani vile ambavyo aliagizwa na mwalimu kuanzia nani technique nzima ya benchi la ufundi nini.
Endelea kumwagilia moyo ndugu yangu. Yaani mimi mwenyewe nataka nishangae. Yaani mimi Vanny Boy aka mdogo wao nani Chui mimi nisafirishe majoe. Anilete Benjamin Mkapa nitoke bure bure. Na mimi Vanny Boy oga anasema ukiingia sehemu husika hutoki kimbambamba. Lazima utoke mkono kiwa juu. Unaona? Mechi ya Tanga nimeenda nimeshinda. Mechi hapa niliwaambia Watanzania jamani mimi nimesafirishwa na Vanny Boy aka Chui. Mimi mdogo wake Chui. Twendeni Benjamin Mkapa, twende tukamuonyesha uinaja. Watu wakabisha bwana. Si umeona tunamwagilia moyo. Unaona walikuwa nyumbani wenyewe anaumia moyo. Akasema da, bora tungeenda kuungana na rais wa wote Tanzania. Sasa hivi tungekuwa tunapuliza vuvuzela tu Benjamin Mkapa. Unaona bwana? Kwa haya maua ndo wa Tanzania tuliokuwa tunayahitaji. Chuma moja pap bila palakataka tumba pap, nimempigia blockbuster 1 mizani moja pap. Hebu nikalala ndani huko. Unajua dawa ya mtu anaumwa malaria, mpige sindano inaitwa quinini. Yaani atatulia mwenye. Tunaona nimempiga bomba moja. Kimya, kalala yebo ndani huko. Eh bwana, tuko pamoja ndugu yangu, tunaendelea ku bang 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 bang. Allah.